Hujambo mwanamichezo mwenzangu, ni siku nyingine tena nikukaribishe kwenye mahojiano yangu na James, tupige na story atueleze kile ambacho kimeendelea kwenye dirisha hili la usajili ambalo jana saa 6 kamili usiku ilifika tamati ya usajili wa dirisha dogo ambalo huwa linafunguliwa Disemba mpaka Januari 15, ambapo wanaruhusiwa kuboresha ama kuongeza nguvu kwenye kikosi chako ambacho ulianza nacho kwenye usajili mkubwa. Niko na James tupige na historia atueleze nini amekiona kwenye usajili huu wa dirisha dogo. Kila mmoja amefanya kwake na sasa tunakwenda kwenye msimu wa mpira, ushatoka msimu wa usajili. James, mambo vipi?
Kama kawa.
Shwari?
Fresh.
Naona jana ndio ilikuwa tamati ya usajili. Nataka nifahamu ni usajili gani ambao ulikushtua sana?
Binafsi ni sajili za timu kubwa hizi mbili za Kariakoo zimefanya sajili kutoka katika timu kubwa kwa kuvunja mikataba kwa baadhi ya wachezaji, lakini pia kwa baadhi ya vikosi vya mid table zimefanya usajili mzuri sana. Ukiangalia KMC, Tanzania Prison, Singida bado wameendelea kuwa bora kwenye sajili, lakini pia ukienda kwa Geita Gold na wenyewe pia wamefanya sajili bora, lakini nimeangushwa na baadhi ya vikosi ambavyo nilifikiri huenda kwenye dirisha hili ndo vitatilia maanani kama Ruvu Shooting. Nimetazama umesajili mchezaji mmoja tu ambaye ni Atupele Green, na mwenyewe unamwangalia ni mchezaji unaweza ukasema daraja la kawaida sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. So kwa timu kubwa hizi zime ni surprise kwa sababu kama Simba wanaweza kumng'oa mchezaji kutoka Difaa El Jadid ya Morocco, ni moja ya vikosi vikubwa barani Afrika. TP Mazembe pia ni moja ya vikosi vikubwa barani Afrika. Kwa Young Africans na wenyewe pia wamesajili mchezaji ambaye unaona ni regular starter kwenye kikosi cha Mali, so unaona kabisa kuna nguvu ya fedha wameionyesha kwenye dirisha hili la usajili kwenye hizi timu kubwa, lakini baadhi ya timu za mid table na zenyewe zimejitahidi, lakini kuna zingine ambazo tuliamini kwamba hapa kwenye dirisha dogo huenda watakwenda kuboresha vikosi vyao kwa 100%. Hizo zimeniangusha kama Ruvu Shooting.
Simba kwenye usajili wao dirisha dogo wameingiza wachezaji watatu tu. It means coach la wachezaji wawili. Wachezaji watatu. Saido pamoja na Sawadogo lakini na Baleke. Unaamini Simba walikuwa wanahitaji watu wao katika timu yao licha kuwa na kelele nyingi za mashabiki?
Binafsi yes, jibu kwa 90% wamekwenda kutibu matatizo ambayo yalikuwepo kwenye kikosi chao. Ukitazama usajili kwa mfano wa kocha Robertinho ni usajili ambao ulikuwa unaamini Simba wanatakiwa muongeze mtu ambaye anaweza akawasaidia kimataifa zaidi. Yes, Juma Mgunda amefanya vizuri akiwa na Simba toka atue, lakini ulikuwa unaona kuna sehemu watafika Simba especially kama robo finali, wanamhitaji kocha ambaye ana uwezo kimbinu, lakini pia kucheza kwenye hatua hizo, kwa sababu Juma Mgunda inawezekana historia yake kubwa ambayo anayo kimataifa ni hii hapa ambayo ameifikisha Simba, lakini kubwa zaidi hana, lakini nadhani Robertinho ameishafanya makubwa kwenye vilabu vingine kwa, lakini ukienda kwenye eneo la defensive midfielder ulikuwa unaona Simba wanahitaji kumuongeza mtu. Siku akimkosa Sadio Kanouté kuna pengo naliona kwenye kikosi cha Simba na wamefanya hivyo kwa kumuongeza Sawadogo. Naamini ni moja ya maingizo kama atakwenda kuperform kwa 80% ya ubora wake au ule ubora ambao ulimfanya awepo Difaa El Jadid, anaweza kaenda kuwasaidia Simba. Lakini nenda kwenye eneo la forward line, tulikuwa tunaamini Simba wana Moses Phiri. Kuna kipindi huyu ndo ambaye tulikuwa tunamuita kama Musa wa Simba, akikosekana tulikuwa tunaona kuna matatizo makubwa kabla John Raphael Bocco akaanza kujifikiria na kurudi kwenye ubora wake, lakini tuliamini Simba watakiwa kumpata striker mwingine ambaye siku Moses Phiri akikosekana na John Bocco akidrop kulingana labda na umri wake, anaweza kuvaa viatu vya Moses Phiri. Wanakwenda kumuongeza mchezaji mwenye umri wa miaka 21 Baleke. Bila shaka yoyote atakupa work rate kubwa kuliko John Raphael Bocco kulingana na umri, bila kutazama kiwango chake labda huko alipokuwa. Sijamtazama sana kwa sababu siku hizi mitandao ya kijamii wanaweza kukupa klipu nyingi bora kuliko udhaifu wake, lakini naamini kulingana na umri wake kwenye kikosi cha Simba ukitazama nafasi yake anakwenda kuwasaidia. Angalia ingizo la Said Ntibazonkiza. Binafsi unaweza ukasema kwa 90% hili ndio ingizo ambalo limeenda kuwafanya viongozi wa Simba walikuwa na jicho bora kwenda kumuingiza. Mchezo wa Kwanza tu anakupa magoli matatu na performance bora. Hii inawezekana ikawa ni deni kwa mchezaji, lakini pia ni faida kwa timu kwa sababu mchezaji atakuwa rahisi kama niliweza kufunga magoli matatu kwenye game ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne ya tano, natakiwa kudeserve kuonyesha zaidi ili kuonekana mimi na mchango. Lakini kwa hao watatu wote walioingia, unaona kabisa Simba wamekwenda kutibu kwenye matatizo yao. Ntibazonkiza siku leo hii Simba wakimkosa Clatous Chota Chama kutoka kuna luxury cause wanaamini tuna Saidi Ntibazonkiza ambaye kwa kiasi anaweza kafikia kiwango cha Chama pengine hata kukipitiliza. Kwa binafsi wamekwenda kutibu kwenye maeneo yao ambayo yalikuwa yanavuja.
Kelele nyingi zilikuwa ni na Makusu, lakini tukaona Baleke. Story nasema kwamba Makusu anashindwa kuja Simba, ameshindwa kuja Simba ni kwa sababu ameshacheza mashindano ya kimataifa. Kwako kama Simba wangefanikiwa kumpata Makusu na Baleke huyu ambaye amekuwa kama ni chaguo la pili, kipi Simba wangeenda kukiongeza zaidi?
Makusu wengi tunamtazama Makusu wa AS Vita, yani wengi tunafikiri ile picha ya Makusu wa AS Vita ikija Simba kuna kitu atakiongeza, lakini nadhani kwenye kiwango chake kuna kitu kitakuwa kimepungua. Kwa nini? Alienda Orlando Pirates hakupata nafasi, Lupopo hakupata nafasi toka alipotoka AS Vita. Sidhani kama kuna sehemu ambapo amewahi pata nafasi kama aliyowahi pata AS Vita ya kucheza. Kwa naamini Simba wanawezekana wasio na hiyo headache kabisa ya kuwaza kwamba tumemkosa best player kwa sababu hajaprove kwenye misimu kadhaa hapa nyuma. Tunamfahamu Makusu bora yule wa AS Vita ambaye aliwafunga Simba, ndo watu wanakumbuka hivyo, lakini kulingana na performance ambayo huenda alikuwa anazionyesha kwenye hizi timu baadhi ambazo tumeona akitoka, especially ukimwangalia Orlando Pirates hakupata nafasi ya moja kwa moja, Lupopo hakupata nafasi ya moja kwa moja. Kwa Simba wanawezekana walikuwa kama watamsajili wanafanya gambling, wanafanya mchezo wa kubeti, huenda labda tutampata Makusu yule bora ambaye alikuwa AS Vita, lakini kwa kumkosa inawezekana isiwe deni kwake, kwa sababu wangemkosa mchezaji ambaye angekuwa labda ni top scorer kwenye ligi fulani, huenda labda wangeanza kujifikiria, lakini wanamkosa mchezaji ambaye alikuwa hapati nafasi ya moja kwa moja kwenye vikosi baadhi kwenye hii misimu ya karibuni. Kwao sio deni kikubwa zaidi, wameboresha kwenye safu yao ya ushambuliaji. Nadhani Baleke kama ataonyesha kwa asilimia walau 60 ya zaidi ya Moses, au asilimia 20 zaidi ya Moses Phiri, naamini Simba wasiwaze kuhusu sijui Manzoki wala Makusu Mundele, hawatawaza hilo kwa sababu Simba wanahitaji kumpata mchezaji ambaye akitoka mtu na anaingia yeye ni yale yale, kwa sababu ulikuwa unaona akitoka Moses Phiri ukimuingiza Habibu Haji Kyombo hawezi kuvivaa viatu vyake. Akitoka Moses Phiri ukimuingiza John Bocco, ukiachana na mechi hizi za karibuni, hawezi kuvivaa viatu vyake. Walikuwa na tamanio la kumpata mchezaji ambaye siku akimkosa Moses Phiri wawe wana luxury kabisa. Kwa mfano tunaweza tukatolea mfano kwenye eneo la backline. Leo hii wakimkosa Joash Onyango, walau Momo Watala anaweza akakupa kwa asilimia hata 70 ambayo labda Onyango ana 80 ya ubora wake. Kwa mi kwangu naamini kama ataperform vizuri Baleke haiwezi kawa mawazo kwa wanasimba, kwa sababu wamemkosa mchezaji ambaye hata kwenye walitaka kumchukua hakuwa na nafasi ya moja kwa moja au hakuwa mchezaji bora kwenye kikosi cha Lupopo Pirates, labda huko AS Vita ambako amecheza kwenye misimu minne iliyopita.
Turejee kwa majirani Young Africans, wao walimaliza usajili wao na wachezaji almost kama watatu, tukimzungumzia waliweza kumtambulisha au tukiacha Mudathiri ni Kennedy Musonda, lakini pia wakamtambulisha mlinzi Mamadu kutokea kule Bamako ya Mali, lakini walifunga na Metacha Mnata. Kwako unazungumziaje sajili hizi, tukianza kwa Kennedy Musonda ambaye ndiye mrithi wa Heritier Ebenezer Makambo ambaye amepewa mkono kwa heri?
Na nadhani ni kazi kubwa sana kwa Musonda kwa sababu anakwenda kucheza kwenye nafasi ya mchezaji bora katika ligi, top scorer katika ligi. Yani leo hii Nasreddine Nabi hawezi kuwa na luxury hata kidogo ya kumweka Mayele bench kwenye hizi mechi tatu nne tano za karibuni, afu akamwanzisha Musonda, hata kama Musonda anafanya vizuri kwenye uwanja wa mazoezi. Why? Kwa sababu huyu ndo top scorer wa ligi kuu soka Tanzania bara na anaonekana ni moja wa mastraika hatari zaidi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Ni mtihani kwa Musonda binafsi. Nimetazama data zake msimu huu ndo amekuwa na performance bora sana na Power Dynamo, lakini huko nyuma kidogo alikuwa Si sana kwenye ubora wake, lakini msimu huu unamuona kwenye tebo ya wafungaji yupo kwenye watu watatu wanne kwenye ligi kuu ya pale Zambia. Lakini kama atafanya kwenye kama Mayele ana 100% ya ubora yakafikia kwenye 90, nadhani atampa luxury Nasreddine Nabi ya kubadilisha. Siku Mayele akikaa benchi, unamuingiza mchezaji ambaye unaamini kwenye chansi nne atakupa walau goli mbili, kwenye chansi tatu atakupa goli moja. Hiyo itampa luxury mwalimu Nasreddine Nabi. Lakini kwangu mimi ni mtihani mkubwa sana kwa Musonda, na asipoangalia pengine inawezekana ikamharibia hii, kwa sababu Elliot Makambo aliondoka kama hilo Yanga akaenda Horoya, alivyorudi alivyokutana na Fiston Mayele tunaona kilichomkuta. Benchi ndo palikuwa pala sahihi ya kwake yeye, na hakuna mtu ambaye alikuwa ana doubt kwa sababu mwenyewe alikuwa anaingia, alikuwa anaonyesha kitu bora sana. Nadhani kwa Musonda anatakiwa kuonyesha ubora wa kufikia walau upungufu wa 5% ya Mayele au kwenda mbali zaidi, ndo pengine ataweza kumfanya mwalimu Nasreddine Nabi kubadilisha kwenye eneo hilo, kwa sababu Nabi namuona ni mmoja wa walimu ambaye anaamini katika squad ya watu 11. Yaani kuna kipindi unaweza ukaiona Yanga kwenye mechi tano kacheza na wachezaji wale wale, hasa kwenye eneo lake la mbele. Hapendi sana kubadilisha. Ulikuwa unaona Yusuf Athumani hadi tunasahau kama ni mchezaji wa Yanga, alikuwa anaishia benchi. Elliot Makambo the same, alikuwa anaishia benchi. Hata kwenye FA kuna nafasi zingine alikuwa anashindwa kuwapa hata wachezaji wengine, kwa sababu alikuwa anaamini kuna mchezaji ambaye ana 90% ya kukupa goli kwenye kila dakika. Kwa kwangu mimi naamini kwa Musonda mwenyewe ni jinsi gani atakavyoingia kwenye kikosi cha Yanga, kama atakwenda kufikia walau 100% za Fiston Mayele ama kwenda mbali kutoka kuna hiyo luxury ya kubadilishana, lakini sidhani kama ni rahisi kumvua Mayele jezi Yanga, kwa sababu unamzungumza top scorer wa ligi kuu, lakini pia top scorer wa klabu ya Yanga, lakini pia ni mmoja wa wachezaji bora ambao wanawaniwa na vilabu vikubwa barani Afrika, kwa sio rahisi kumng'oa kwenye nafasi yake.
Tumzungumzie Mamadou Mwamba kutokea pale Bamako Mali, lakini pia amekuwa akicheza katika national team ya Mali. Yanga wamemchukua kwa ajili ya kuja kutibu ule ugonjwa ambao watu wengi walikuwa wakiupigia kelele kwa katika eneo la ulinzi. Unauzungumzaje usajili wa Mamadou?
Sijamtazama, ujue sipendagi kumjaji mtu wakati sijamtazama walau hata kwenye dakika 45 hivi akiwa anacheza, lakini naamini kuwa naoza national team Mali kuna uwezekano kukuwa kuna vitu viwili, either discipline au performance, kwa sababu walimu wengi wanapenda kumpa kitambaa mchezaji mwenye discipline au ana performance bora, ili wengine waone huyu anayetuelekeza ana deserve, kwa sababu yeye mwenyewe anajua kuperform vizuri. Ana kazi ya kufanya. Saizi Bakari Nondo Mwamnyeto ana nafasi ya moja kwa moja kwenye squad ya Yanga na anakaa bench na hakuna ambaye ana doubt. Kuna bwana mdogo kutoka Zanzibar Baka, ni mmoja wa wachezaji ambao akipataga nafasi anaonyesha, naye anakaa bench. Nadhani kwa kuwa labda ni raia wa nje, pengine Nasreddine Nabi inaweza ikamfikirisha kumpa nafasi, lakini sio rahisi kucheza kwenye backline ya kati ya Young Africans. Labda kama ana uwezo wa kuswitch kwenda kucheza kwenye defensive midfielder inaweza ikamsaidia hiyo, kwa sababu Yanga tunazungumza wana Dickson Job, wana Yannick Bangala ambaye anaweza kucheza kwenye hilo eneo, wana Bakari Nondo, wana Baka, hawa wanne na hawa wote unaona kabisa wakipata nafasi wanaonyesha kweli kweli. Kwa huoni kama anaenda kucheza kwenye nafasi ambako kulikuwa kuna pengo, anakwenda kucheza kwenye nafasi ambako kulikuwa kuna watu ambao wanafanya vizuri. I think ukiwaacha Simba, Yanga ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache. Kwa naamini kwa Mamadou, yeye kwake binafsi ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu anatakiwa mng'oe mtu ambaye yupo kwenye performance bora. Leo hii nani atakubali Dickson Job akae mechi mbili tatu nne bench kwenye kikosi cha Yanga? Ni ngumu. Nani mwenye atakubali Yannick Bangala mechi tatu nne tano akae bench? Ni ngumu kweli kweli. Kwa naamini kama ana uwezo wa kucheza kwenye eneo lingine tofauti na defender wa kati, inaweza ikamsaidia hiyo, kwa sababu unaona kwa nafasi kidogo ya Khalid Aucho mnaweza mkagombania hapa, kwa sababu mara nyingi sana anakutana na injuries. Lakini kwenye eneo la kati la defense ya Yanga nilifikiria sana ule usajili, labda kama ana performance bora zaidi kuliko hao wanne, lakini kama ana performance ya kawaida au ana performance sawa na hao wanne, kuna kazi nzito sana Mamadou anatakiwa ifanye ili aingie kwenye kikosi cha Yanga.
Metacha amerejea kwenye kikosi cha Yanga baada ya muda mrefu hapa kupita. Unaamini ni muda wake sahihi kurejea kwenye kikosi cha Yanga kuja kuleta competition na Mdaka Mishale Djigui Diarra?
Kwanza kabisa nadhani kwa Metacha anatakiwa aanze kufanya competition ya kumwaza Aboutwalib Mshery. Cause ni moja magolikipa ambao wakipata nafasi Yani hauwazi kabisa kuhusu Djigui Diarra. Yani kuna kipindi Diarra alikaa nje hapa, lakini alikeep clean sheet kiasi ambacho alikuwa anaingia hadi kwenye table ya magolikipa ambao walikuwa wana clean sheet nyingi. Kwa arakia wawaze jinsi gani ambavyo anaweza akapambana na Abutwalib Mshery kuichukua nafasi ya golikipa namba 2 wa Young Africans, kwa sababu ni moja ya magolikipa bora sana Abutwalib, lakini pia amekuwa ana zile characteristics za model golikipa, yani golikipa wa kisasa. Ana footwork nzuri, ana uwezo wa kukechi vizuri sana, lakini pia ni mzuri sana kufanya save, lakini pia ni bora sana kwenye kupanga ulinzi wake. Akifanikiwa hapo aanze kumwaza Djigui Diarra, kwa sababu huyu bwana huenda ndo golikipa ambaye si tu amestiki kwenye nafasi ya kuwa golikipa namba 1 wa Young Africans, lakini pia anakwenda kucomplete kuing'oa nafasi ya Aishi Salum Manula kwenye kilele cha misimu mitano kwa golikipa bora Tanzania. Walikuja magolikipa wengi sana kutoka nje, lakini huyu Djigui Diarra huenda ndo anamfanya Manula pengine awe anawaza kesho yake itakuweje, kwa sababu amekuwa bora sana. Kwangu mimi nadhani aanze kwanza kucomplete na Abutwalib Mshery, afu baadaye amuwazie Djigui Diarra, kwa sababu ni best sana. Yani.